NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Ulituelekeza wakuu wa wilaya kwamba tufuatilie maeneo ya ardhi oevu, tufuatilie masuala ya misitu, tufuatilie maeneo ya ambayo uharibifu mkubwa unafanyika. Na mimi niseme baada tu ya maelekezo yako yale, tulianza kufanya hiyo kazi kwa kushirikiana na timu ya wilaya na wenzetu wa NEMC. Tumetembea na niseme kwa kweli uharibifu upo kwenye maeneo yetu kama ambavyo leo umeweza kujionea hapa. Na mimi nikushukuru sana kwa kuja hapa na kuja kutusaidia hapa kusukuma ajenda hii ya uhifadhi na hasa unayotokana na uchimbaji wa mchanga. Kwa hiyo tumeanza kuchukua hatua hizo na hivi majuzi kushirikiana na taasisi mbalimbali, mojawapo ni NEMC ambayo iko chini yako na wenzetu viongozi wa kwenye kata, madiwani. Tumeenda kwenye kata ile ya Bunju, tumeona pia kuna uharibifu mkubwa sana pale umefanyika. Tuna mto ule Nyakasangwa umeanza, ulikuwa ni mto tu mdogo, lakini leo hii ni mto mkubwa sana na ni hatari sana kwa maisha ya watu. Tumetoa maelekezo kwa eneo lile ambalo tumeshaanza kutembelea kwamba watu wasichimbe mchanga, lakini pia wachukue tahadhari hasa kipindi hiki cha mvua, kwa sababu ule mto umetanuka sana. Maji yakijaa watoto wa shule inaweza kuwa ni hatari, hata watu wazima. Kwa hiyo tumetoa maelekezo, mvua zinaponyesha, maji yanapokuwa yanapita, watu wachukue tahadhari, wasubirie angalau maji yale yaweze kupita kwa nusu saa, saa zima hivi. Yakishapita ndio watoto waweze kwenda shule au watu waweze kutoka shule, na hata wazazi pia, watu wazima wasikatishe, kwa sababu tumeshaona tuna watu kama wanne hivi wamepoteza maisha katika mvua zilizonyesha tarehe 19 mwezi huu wa tatu. Lakini pia tumeendelea sana kusisitiza wananchi kutunza ya mazingira, ikiwemo ni pamoja na kuacha uchimbaji wa mchanga, ujenzi usiozingatia mipango miji yetu, kwa sababu tumeona kwa mfano eneo la pale Basi Haya, mvua ilionyesha tarehe 19 ilisababisha uharibifu mkubwa na maji yakaingia kwenye majumba na kuharibu biashara. Ni watu wamejenga kwenye maeneo ambayo ni mapito asili ya maji. Matokeo yake sasa maji yanakosa pa kuenda, yanaenda yanaingia kwenye nyumba. Kwa hiyo tumesisitiza sana wananchi wetu kila sehemu tunayoenda kwamba wajenge kulingana na masuala ya mipango miji ambayo ipo, wasizibe mitaro, mapito yale ya maji asili, hasa maji ya mvua, ikiwa ni pamoja na masuala ya usafi na utunzaji wa mazingira, na tunahamasisha swala la upandaji wa miti. Na niseme Mheshimiwa Waziri, mpaka hivi sasa tumeshapanda miti isiyopungua 50,000 na tarehe 29 tutakuwa na jambo kubwa la upandaji miti kwenye kata ya Bunju pamoja na kata hii ya Mbweni. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wananchi. Lakini kwenye swala la uchimbaji wa mchanga huu pia nilienda pale Kawe siku ya Jumatatu tarehe 20, nimeona pia pana uchimbaji mkubwa sana wa mkawe. Tumepiga marufuku na tumetoa maelekezo maalum kwa wenzetu wa jeshi la polisi kusimamia na kuchukua hatua pamoja na wenzetu wa NEMC kuchukua hatua kwa yoyote yule ambaye anachimba mchanga kinyume na utaratibu, kinyume cha sheria. Kwa hiyo tunaendelea na hiyo kazi imetokea, na niseme kama wilaya tuko tayari kupokea maelekezo yako na tutaenda kuyasimamia ili mazingira yetu yawe safi, kwa sababu yawe salama, kwa sababu tusipofanya hivyo, kama korongo yetu tunavyoona, linaweza likaja likawa mto na likaenda kuleta madhara makubwa kwa watu pamoja na mali zao.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.